Ole Company ndo mali yangu, utajiri wangu.
Tayari ziara yangu inazidi kuendelea, na kama uliona pale awali tulifika kule Mwakidila B, ulimwona mfugaji ambaye kwa mara kwanza ndo anakamata fursa ya ufugaji wa sungura kibiashara, aliongea pia naamini umeasikia. Lakini tukatembelea pia Chumbageni, umeona mfugaji jinsi anavyonyonyesha sungura, tofauti kabisa, tofauti na vile kumlaza chini, unaweza ukamvunja miguu au vifaranga wanaweza kanyoa wasishibe. Lakini sasa hivi nipo Segera Mashine. Hapa tupo na mfugaji ambaye amekamata fursa ya ufugaji wa sungura tangu awali, lakini pia utasikia machache atakayoongea. Nimepatana na mkurugenzi katika ziara hii hapa Segera Mashine. Asante na ungana nami. Tayari nipo na mfugaji wangu kutokea hapa Segera Mashine.
Jina lako, uko wapi?
Habari yako mama?
Nzuri baba, za safari.
Salama, shikamoo.
Marahaba.
Kwa utambulisho kwa anayekutazama.
Kwa utambulisho, mimi ni Hadija Athumani Sanudia
Sawa sawa.
Wanaouliza mkojo waje niwaambie.
toka Segera Mashine.
Segera Mashine. Sasa mama, yupo mfugaji ambaye, yupo mtu ambaye bado hajakamata fursa hii ya ufugaji wa sungura kibiashara. Hebu muelezee kwa ufupi, ni kwa nini wewe umeamua kufuga sungura? Ni kwa nini?
Nimeamua kufuga sungura. Kwanza nimesikia kwamba wana faida.
Sasa.
Baada ya mavuno nitapata mavuno na mimi nitamalizia shida zangu ndogo ndogo au kuzipunguza.
Sasa.
Kwa hiyo ndio nimeanza, lakini bado sijapata kuelewa kwamba matunda yakoje, sababu ndio kwanza nimeanza.
Sasa. Sawa sawa. Katika matembezi leo tulipokutembelea hapa Segera Mashine katika ziara yetu ya matembezi, tumeona umekusanya mkojo mwingi sana. Lita kikadiria lita 60 na kitu. Hivi tuambie usiri wa wewe kukusanya nini mkojo lita nyingi hivi ni ipi?
Siri yangu ni kwamba mimi ninawalisha sana majani.
Sawa sawa.
Majani wanakula sana na mimi ninawapa. Kila wanapomaliza ninawashughulikia, ndio maana ninapata mkojo mwingi namna hii.
Sawa sawa.
Sungura wanakula sana majani.
Sawa sawa. Pale kwenye keji yako ya kukingia mkojo nimeona umeweka kama kichujio hivi. Kile kina maana gani? Labda mfugaji mwingine ambaye hatumii njia hiyo, wewe unaweza kumuonyesha kile kichujio wewe kinakusaidia vipi?
Kile kichujio kinanisaidia mkojo uwe safi, usichanganyike na kinyesi.
Sawa sawa kabisa.
Ndio naweka chujio lile, basi kinyesi hata kama kitadondoka pale mara nani hii naondoa, kinazuiliwa pale.
Kinazuilia. Sasa kumbe umeelewa ya kwamba kinyesi ili ukizuie ni lazima uweke kile kichujio ili kutenganisha kati ya mkojo na kinyesi. Tutapata neno kutoka kwa mkurugenzi ya kutokea hapa Segera Mashine.
Na kinyesi.
Lakini mama, mimi nikushukuru kwa muda huu, lakini pia nikutakie ufugaji mwema wa sungura kibiashara.
Asante.
Kutokea Segera Mashine, karibu mkurugenzi, tupate neno dogo kidogo.
Naam.
Habari mkurugenzi?
Salama salama.
Ndio.
Leo nafurahi kwa huyu ni mfugaji wetu wa kwanza kwa wilaya ya Handeni. Hapa panarudi Handeni.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo hapa ni mfugaji wetu wa kwanza kwa wilaya ya Handeni. Ana sungura wake wanne na vifaranga wake sasa wana mwezi, lakini sasa hivi naona ana bidhaa kidogo hapa. Kwa hiyo sasa tumekuja kuvuna hii bidhaa ya mkojo wa sungura. Kwa hiyo nadhani daktari wetu atapima, atatupa majibu, alafu then tutawapa posho yao ili tuweze kuendelea na ziara kwenda Kilimanjaro.
Sasa hebu mkurugenzi tupe usiri kidogo. Tumezoea kila ziara tunakuwa na wewe, kila matembezi tunakuwa na wewe, na tofauti na wakurugenzi wa makampuni mengine. Wewe hii hatua ya kutembelea wafugaji wako kama hivi na kwa hatua kwa hatua, mguu kwa mguu, huu usiri ni upi?
Kama ninavyosemaga kwamba sisi tunaendana na sera za Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya hapa ni kazi tu, kwamba sisi ni maafisa kilimo, sisi ni maafisa mifugo. Hakuna mifugo inafugwa ofisini. Kwa hiyo mifugo inafugwa kwa wakulima na kuna mazao yanalimwa ofisini, mazao yanalimwa shambani.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni wito kwa maafisa kilimo wengine na maafisa mifugo kwamba lazima twende kwa wafugaji wetu, tuangalie wafugaji wetu mazingira gani wanafuga katika mazingira gani, ni changamoto gani wanakutana nazo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata sisi kuweza kutatua. Lakini nikisema natuma, natuma, mwisho wa siku nitaharibu mradi. Japo na watuma wanafanya kazi, lakini hata mimi lazima nifike niangalie mazingira halisi ya wafugaji wangu na ni changamoto gani wanakabiliana nazo, ili tuweze kuangalia namna gani tunaweza tukazi.
Kweli kabisa. Sawa sawa. Awali mfugaji wetu ambaye yupo hapa Segera Mashine amevuna mkojo wa sungura lita 65. Tupo na mkurugenzi kwa ajili ya kukabidhi kitita hicho cha fedha kwa ajili ya mavuno ya mkojo wa sungura. Karibu mkurugenzi, uweze kukabidhi kitita cha fedha kwa ajili ya mavuno ya mkojo wa sungura.
Asante sana.
Sasa.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante.
Hongera sana, endelea kutia bidii.
Asante.
Huu kwa sababu ujao mwingi tutauacha
Sasa mfugaji, sasa.
Sawa sawa.
mpaka uongezeke kidogo, tupate hata hudumu 8 au 10, tunaweza tukabeba kwa pamoja.
Sawa sawa.
Sasa unajisikiaje ama baada ya kupokea fedha hizo kwa ajili ya mavuno ya mkojo wa sungura?
Kwa hiyo niwatakia kila la heri.
Najisikia vizuri sana, nashukuru.
Sasa
Nilikuwa sina hata sumni, leo imejaa.
wewe umejaa.
Nashukuru.
Unamwambiaje mtu?
Ingaje sikutegemea kwa bei hii, lakini nitajitahidi safari nyingine mkija, mtapata mkojo mzuri.
Sasa ujiimarishe zaidi, upate zaidi ya hii.
Mkojo mzuri wenye grade A. Hapo ningeondoka na laki zangu kadhaa.
Sasa yupo ambaye anakodoa macho sasa baada ya kupata kitechi cha fedha, wewe unamwambia nini afu hajakamata fursa ya ufugaji wa sungura kibiashara?
Mi namshauri kwamba na yeye mara tu akitoka hapa akaanze.
Sasa
Kwa sababu kuanza kugumu, mwanzo mgumu, mimi sikujua kama nitapata hela kama hii.
sawa. Basi mimi nikushukuru kutokea Segera Mashine, hatuna la ziada. SAORE Company Limited, ufugaji wa sungura kibiashara pamoja na kutumia mbolea yetu ya Mkombozi kwenye kilimo. Asante.
SAORE Company ndo mali yangu, utajiri wangu.